Kuna baadhi ya filamu zikitoka, kila mtu huzitafuta na kuzitazama, na wale wanaokosa nafasi hiyo huonekana kana kwamba wako nyuma ya wakati. Kwa hivi sasa filamu inayotazamwa na watu wengi sana inaitwa Extraction namba 2. Filamu hii imepata umaarufu mkubwa sana, kwani iliyotangulia, yani Extraction namba 1, ilipendwa sana ulimwenguni na watu walikaa muda mrefu wakisubiri namba 2. Sasa video hii si kwa ajili ya kuwachamba ambao hawajaiona filamu hii, la hasha, ni maalum kwa ajili ya kukuletea historia ya mwigizaji nyota wa filamu hizi ambaye licha ya kuigiza filamu nyingi kubwa, kuna idadi kubwa ya watu wamempenda kupitia filamu hizi za Extraction. Kuna mengi ya kufahamu kuhusu mwigizaji huyu na ninakuahidi ukitazama video hii mpaka mwisho utamjua nyota huyu kama ndugu yako au mtu wa karibu. Subscribe Bongo Fasta, lakini pia ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Justin Shedi, na mimi ndio Justin Shedi mwenyewe. Sasa twende kazi. Kwa namna tunavyomuona katika filamu na maisha yake ya kawaida, mwigizaji huyu anaonekana ni mtu tough, yaani mtu mwenye minguvu yake. Ni kweli, lakini jambo la kusikitisha kuhusu mwigizaji huyu ni kuwa na ugonjwa fulani ambao kwa mujibu wake anaweza acha hata kuigiza. Lakini ishu hii nitakueleza baadaye. Wacha tujue maisha yake kabla ya umaarufu. Jina lake kamili anaitwa Christopher Hemsworth. Japokuwa wengi wamezoea kumuita Chris, alizaliwa mnamo tarehe 11 Agosti mwaka 1983 huko Melbourne, Australia. Mama yake alikuwa mwalimu na baba yake aitwaye Craig Hemsworth alikuwa mshauri nasaha wa serikali. Chris ni mtoto wa pili katika familia ya watoto watatu wa kiume, maana yake ana kaka wawili ambao ni Luke na Liam na wote ni waigizaji. Chris aliwahi kueleza kuwa maisha yao yalikuwa ni ya kuhamahama baina ya sehemu mbili, yani Melbourne pamoja na sehemu inayoitwa Outback Bulman. Kwa mara ya kwanza kuonekana katika ulimwengu wa kuigiza, Hemsworth alionekana katika tamthilia itwayo Guinevere Jones iliyotoka mwaka 2012 akicheza uhusika wa King Arthur. Baadaye alionekana katika filamu itwayo Neighbors. Baadaye pia akaonekana katika kipande kimoja cha drama itwayo Martial Law. Mwaka 2014 alifanya usahili wa uhusika wa Robbie Hunter katika tamthilia inayoitwa Home and Away. Hakupata nafasi hiyo, lakini Mungu si Athmani. Baada ya muda akaitwa, lakini akapewa nafasi ya kuigiza katika uhusika wa Kim Hyde na akaonekana katika tamthilia hiyo vipande 171. Licha ya kutambulika sana kupitia tamthilia hiyo, Chris amesema haikumpa heshima katika ulimwengu wa filamu. Mwaka 2006, nyota huyu alionekana katika mashindano ya kucheza yaitwayo Dancing with Stars Australia, lakini baada ya wiki 6 akatolewa. Mwaka 2009 alipata nafasi ya kuigiza katika ufunguzi wa filamu ya Star Trek. Chris alifanya vizuri sana katika uhusika huo na alipata sifa kwa watu wengi muhimu katika ulimwengu wa filamu. Mwaka 2010, Chris alihamia nchini Marekani na akiwa huko alipata nafasi ya kuigiza katika filamu itwayo Cash. Mwaka 2011 ulikuwa wa neema kwa Chris, kwani kampuni ya filamu ya Sony Pictures walimtangaza kuwa atacheza uhusika mkuu katika filamu ya Shadowrunner, lakini filamu hiyo haikuanza kuandaliwa mapema. Mwaka huo huo akapata nafasi ya kuigiza uhusika wa Thor. Huu ni uhusika mkubwa sana kwa Chris, kwani Thor ni filamu kutoka kampuni ya Marvel, kampuni ambayo imekuwa ikitoa filamu pendwa za mashujaa kama vile Spider-Man, Black Panther na wengine wengi. Kupitia uhusika wa Thor, Chris alipata kufahamika kote duniani kwa uigizaji wake, na filamu hii pia imekuwa ikitoka kila baada ya miaka au muda kadhaa. Sasa licha ya kuonekana kufit sana kwenye uhusika huu, ukweli ni kwamba nyota huyu alinusurika kuikosa nafasi hiyo, na hii ni kutokana na kazi aliyojihusisha nayo huko nyuma. Unakumbuka nilikuambia kuwa aliwahi kushiriki katika mashindano ya kucheza yaitwayo Dancing with Stars Australia. Sasa kuhusika kwake kule kulimfanya aonekane kijana anayefaa katika mambo ya mapenzi mapenzi au kazi za namna hiyo. Hivyo kumweka katika uhusika wa Thor, uhusika unayemwonyesha Mungu wa radi aliye na minguvu, kungewachanganya mashabiki. Hivyo waandaaji wa filamu ya Thor walitaka kumweka pembeni, wakidai kuwa atawafanya mashabiki wawe bored kuangalia filamu hiyo, kwani mtu aliyeonekana kama dansa katika shindano fulani leo hii aje kuigiza kama shujaa ni jambo ambalo hawakuona litafaa. Haieleweki ni nani alimsaidia, lakini Chris alipata nafasi hiyo na kuonyesha uwezo mkubwa sana, hivyo mpaka leo ameshikilia uhusika huo.
Nyota huyu ameonekana katika filamu nyingi sana, lakini filamu za Extraction zimeonekana kupendwa na wengi. Na hii si kwa ripoti za vijiweni, ni kwa mujibu wa ripoti za Netflix ambao waliweka wazi kuwa filamu Extraction namba 1 ilifanya vizuri sana. Kuthibitisha hilo, watu wengi walikuwa wakiisubiri Extraction namba 2 ambayo imetoka karibia miaka 3 baada ya namba 1 kutoka, na bado watu wameifuatilia na kuitazama. Nilikuambia kuhusu ugonjwa wa nyota huyu. Sasa huu ndio wakati wa kuzungumzia. Mashabiki wengi wa Chris Hemsworth walishtuka sana baada ya kupata taarifa kuwa mwigizaji huyu anaweza kuacha kuigiza kwa muda kutokana na ugonjwa fulani aliyokutwa nao. Lakini baadaye ilikuja kugundulika si kwamba anaumwa kabisa, lakini yuko kwenye hatari ya kupata ugonjwa unaoitwa Alzheimer. Chris alionekana katika dokumentari inayoitwa Limitless ambayo ilihusisha nyota huyo kufanyiwa vipimo vingi vya kiafya. Baada ya kufanya vipimo fulani na majibu kutoka, Chris aliitwa pembeni na mwongozaji wa dokumentari hiyo na akaelezwa kuwa amekutwa na vinasaba fulani kutoka kwa baba yake na mama yake, na ukichanganya vinasaba hivyo vinamuweka kwenye hatari ya kupata ugonjwa huo kwa asilimia kubwa sana. Hivyo ni vema taarifa hiyo isionekane katika dokumentari. Chris hakutaka kuficha kitu wala kutengeneza dokumentari ya uongo. Akaruhusu taarifa hiyo iwekwe katika dokumentari hiyo na akasema kuwa ni wakati wake wa kuanza kuangalia namna ya kupumzika kwenye masuala ya uigizaji. Baada ya vyombo mbalimbali kuja na taarifa hiyo, mashabiki walionyesha wasiwasi. Ikabidi Chris mwenyewe afafanue kwa kuwafahamisha kuwa haimaanishi anastaafu sasa, lakini kwa kuwa ugonjwa huo unaweza kumsababishia mtu madhara kama vile kusahau sahau, basi ni vyema akaanza kuangalia namna ya kupumzika. Mapema mwaka 2010, Chris alikutana na mwanamke wa Kihispania aitwaye Elsa Pataky, wakawa wapenzi na mwezi Disemba wakafunga ndoa. Hivi sasa wana watoto watatu, binti yao wa kwanza aliyezaliwa mwaka 2012 na mapacha wawili waliozaliwa mwaka 2014. Familia hii ilikuwa ikiishi Los Angeles nchini Marekani, lakini inaripotiwa kuwa hivi sasa wamehamia nchini kwao Australia. Watoto hawa mapacha wa Chris wanacheza mchezo wa Brazilian Jiu-Jitsu na baba yao amekuwa akiwapeleka katika mapambano ya kimataifa. Kwa leo tuishie hapa na kukaribisha sana kuwasiliana nami kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Justin Shedi, na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.